Kila uchao visa vya matumizi na ulanguzi wa dawa za kulevya huripotiwa humu nchini, na huku ulimwengu unapoadhimisha siku ya ulanguzi na matumizi ya dawa za kulevya, tulizungumza na Patrick Kinuthia kutoka kaunti ya Kiambu akitueleza tu safari yake ya jinsi alivyojinasua kutoka uraibu wa dawa za kulevya ili kuwapa motisha wale ambao pia wanatamani kujinasua katika uraibu huo. Tusikize.
Mimi nafanyanga kazi ya hawker, nauzanga hizo vitu za beauty. Nilikuwanga mtoto mdogo 19 years, ndio nilianza kunywa pombe na with a bad company. Ikanifanya mpaka my all youth years zikakuwa zimeharibika zote. Masomo yangu ikaenda chini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu hayo yote hizo vitu zote ziliweza kurudi na maisha sasa ikaendelea jinsi ilivyo. Mimi saa hii ni recovered alcoholic na dawa za kulevya na bangi, sigara, lakini kwa uwezo wa Mungu na wafadhili niliweza kurehabilitatiwa na nikarudi sawa. Sasa niko sober kwa miaka 6. Addiction ni ugonjwa na ni mtu alinisaidia kwa street, na nilikuwaga nimefika ile stage ya mwisho kwa sababu kuna stages mingi. Nilikuwa nimefika stage ya mwisho ya kuuza kila kitu kwa sababu singeweza kufanya chochote bila kutumia hizo drugs ama hizo pombe. Bangi zinauzwa kama hapa hivi Kiambu waziwazi, dawa za kulevya zinauzwa waziwazi, hakuna mtu anashughulika. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe kijana kujua ya kwamba sio rahisi kutoka kwa hiyo situation. Ni wengi sana tulikuwa nao na walikufa, na wale watu wa kuuza aim yao ni pesa, so hawana humanity ndani yao.
Na bila shaka mtazamaji, wito unatolewa kwa wadau kuweza kutoa hamasa haswa kwa vijana kuhusiana na uraibu wa dawa za kulevya na ni vipi wanaweza kujinasua kando tu na madhara ambayo hujilimbikizia katika maisha yao, na vile vile kuhakikisha kwamba wale wanaohusika na ulanguzi wa dawa za kulevya wanachukuliwa hatua kali za kisheria. Robbie Omondi, K24.